So ulipotoka hapa pete ikapotea,
Nilipotoka hapa ikapotea, mkanda ukapotea, vyote vikapotea.
jicho la paka.
Sasa ndo nikapiga simu wanitumie nauli. Sasa nifanye nini? Nguvu zimeisha.
Oh, unapigia simu wa kutumia nauli.
Mke wangu ndio
Oh, mke wako. Ukitoka hapa ukampigia mke wako akutumia nauli.
nikampigia akanitumia.
Sababu gani? Kwani ulikuja na nini? Ulipanda mtu?
Nilikuwa nimepanda
Mtu. Nguvu zikaisha, gari imepotea.
Kila kitu kikapotea
Ikabidi utafute nauli kama watu wengine.
kama binadamu wa kawaida tu.
Wewe ulikuwa upandangi gari
Lakini ninafika nyumbani vita ikaamka, wakasema si umetukorofisha sisi, tunachukua kingine. Ilikuwa mwezi wa 9 tarehe 21, mwanangu tena alikufa kifo cha ghafla, mwanangu.
mwanao.
Hapo ndo niliumia zaidi, nikasema sintokuwa mtumwa tena, wacha tu nimtumikie Mungu.
Yaani wewe maishani mwako hujui mambo ya kupanda magari. Ukitaka kwenda mahali mtu, hata ibada ulikuja ukapanda mtu, mkavuta boda.
Mtu tu ndiyo
Muulize mwenzako umeleta nani gari? Muulize Mercedes umeleta? Wengine ni Volkswagen, wengine ni Toyota. Muulize mwenzako gari umeingia saa ngapi? Mami, umeona dunia iko tofauti. Ikabidi uombe nauli ya kurudi na mke wako akakutumania.
ndiyo ni ya kurudi, ndiyo. Akanitumania akasema, mbona mimi nilijua huko hapa kwetu, kumbe haupo hapa, uko mbali, umeendaje? Saa ile ndo walijua kwamba sipo nyumba.
Mtoto akifa hakuna mtu anajua.
Inauma
Alikufa tu ghafla.
ghafla. Sasa alishinda vizuri, lakini jioni tu na nipigia simu mtu amekufa, na wakaniambia usiku huo huo, ukilia tunachukua mwingine.
Sasa haulii.
Nikabaki nikiwa mkimya, lakini nilipomaliza kuzika nikasema ngoja nisafiri nije. 2022 ndo nilifika hapa.
Kwa hivyo kwa mambo ya uganga na uchawi umepoteza.
Nimepoteza, na tangu hiyo uchumi
Uchumi ukaisha.
kaisha, sikuwahi kushika tena.
Wale wanawake wameenda,
Kila mmoja alienda kivyake. Juzi ndo walianza kunipigia simu nikiwa hapa.
wanataka nini?
Sasa sijajua anachotaka, anakutumia kwamba nataka uongee na watoto. Sasa ni kama roho inatafuta. Miaka yote mtu alikuwa hajanitafuta. Sasa dakika hii wanaanza kunipigia simu na wakati wanajua nimebadilika.
Lakini si wake zako, ni wake wa kuolewa kwa utumwa.
Ndio hivyo, walikuwa ni watumwa.
Kwa hivyo kuna watumwa hapa
Wapo wengi tu, wengi tu watumwa na hawajijui, si wake zao, na wengine ni wachungaji na wanaolewa katika utumwa, wamebaki katika utumwa.
wengi watumwa, si wake za watu.
Tunao humu tu wachungaji wameoa ni watumwa na hajui,
Wachungaji wameolewa. Mchungaji ambaye ni mtumwa ama ameoa na ameolewa kwa utumwa anakaaje?
na ameolewa kwa utumwa. Yeye anatumika na ibada, anatumika, lakini ndani ya siku kidogo ndoa yake inapotea na washirika wanaenda
Washirika.
wote wanaoisha. Sababu walikuwa wanaweza wanakuja kama 50 60. Yule mwanamke akinena na jambo tu moja kidogo, wote asubuhi hana washirika.